Wa baba, mimi ni wa chama ya ODM na ninajua tumepanga serikali ya broad based. Sasa kitu nataka kusema, baba hajanyamaza na baba haezi kunyamaza, kwa sababu baba akiona kitu ikienda hivi au hivi lazima azungumze. Okay? Baba alikuwako hashughuliki sana na siasa za Kenya kwa sababu alikuwa anaenda anatafuta ile kiti kubwa ya Africa Union. Na sasa amerudi Kenya. Hatukufaulu huko, lakini sasa amerudi Kenya. Na aliporudi Kenya, kitu nimeona, baba hawezi kunyamaza. Akiona kitu ikienda vibaya atazungumza. Lakini ile kitu ambayo nafurahi habari ya Raila Amolo Odinga, anapenda nchi yake Kenya sana. Na hiyo ni kitu lazima sisi kama Wakenya tuanze kuangalia ni nini inafanya huyo mzee apende Kenya. Hata akikosa kiti ya urais, ikienda hivyo ikienda hivi, anakaa na watu wa serikali na anaangalia vile tunaweza kufanya kazi pamoja ili Kenya isiende nyuma, Kenya iende mbele. Na kwa sababu ya hiyo, mimi najua akikaa pamoja na rais wetu William Samoei Ruto na waeke Kenya mbele, zile vitu ambao baba alizungumza hii weekend alipokuwa Kilifi au Mombasa, alisema kuwa kuna kasoro kidogo ambao tunaona upande wa education. Kuna kasoro kidogo tunaona upande wa SHA, lazima tuzirekebishe. Na ninajua watakaa pamoja ili warekebishe hizo vitu ili Kenya ipate kufaidika zaidi. Kitu nataka kusema sahi nikiwa hapa, wajua Kenya imekuwa na marais, ha? Jomo Kenyatta ameshaaga, tukawa na Moi ameshaaga, tukawa na Kibaki ameshaaga, tukawa na Uhuru Kenyatta ambao bado yuko hai. Na wajua ni kitu muhimu sana rais ambao ako kwa nchi na bado ako na uhai ashikilie ule rais ambao yuko kwa kiti sahi, kwa sababu akikosa kufanya hivyo, right, serikali yetu haitaenda vizuri. Na kwa sababu unajua anakaa na baba, na baba ni mtu ambao akiangalia vitu anaangalia Kenya vile inaweza kwenda. Kitu nataka kuomba Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali, baba anajua kuweka differences aside na kuangalia Kenya na kuangalia vile Kenya inaweza kwenda mbele. You're the only living president, past president of the Republic of Kenya. You have huge investments in this country. You have family in this country. You can sit down with William Samoei Ruto, with Raila Amolo Odinga, and people of like mind to drive this country in the right direction. Kwa sababu Kenya ni ya sisi sote. Kenya ikianguka sisi sote tunaanguka nayo. Tunataka Kenya ifanye kazi vizuri. Na vile ninajua baba ndio amekuwa na hii program ya devolution. Na nimemsikia juzi akisema sehemu yote ya Kenya ipate haki yake na pesa ambayo inafaa iwe hapo. So governors, badala ya county government kukuja hapa na kujaribu kuchukua sifa kidogo kwa national government project, ni sawa tukijenga soko nyinyi ndio mta manage. But what I want is governors wafanye kazi. MCAs, vile vile niliona chairman wangu akisema MCAs wafanye kazi, MPs wafanye kazi, women reps wafanye kazi. Kila mtu ako na kazi yake. Senators wafanye kazi. Rais pia ako na kazi yake. Na ile kazi ako nayo, wajua huwezi kupata hiyo kiti bila Mungu. Mungu ndio amemweka hapo, Mungu ndio anampatia uhai. Tuendelee kumwombea ili apate njia ya kufanyia Wakenya kazi vizuri, kwa sababu hiyo ndio tunataka. Mungu hataki umaskini kwa watu wake. Umaskini ni kazi ya shetani. Na kama serikali iko na Mungu na inasema iko na Mungu, lazima tuone ukweli ya umaskini imetoka kwa Kenya yetu, si ndio? So tukiwaombea, tunawaombea pia wao wafanye vile tunawaombea. Tunawaombea wapate maisha, tunawaombea wapate uzuri, tunawaombea wapate ile direction ya kupeleka Kenya vizuri, na wakifanya hivyo hakuna Mkenya ambaye atalalamika. Na sisi sote tukiwa na tumetoa umaskini kwa majamii zetu, na tunapeleka watoto hospitali kuna dawa, tunawapeleka shule kuna vitabu na walimu, ha? Tunawapeleka mashambani kuna chakula ambayo iko affordable. Manyumba, hii kazi hii program ya manyumba ambayo rais ako nayo.
Kutakuwa na wakati hakuna slum, hakuna informal settlement, hakuna watu wanaishi kwa mabati kwa sababu ya maelekeo ya kuwa na hiyo program ya kujenga manyumba.